Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kinywa cha kuumba. Wakati unaomba neno, kuna watu nyuma yako huwa wanaharibu kile unachokiumba. Sikiliza, kila mtu aliyoko hapa nyuma yake kuna mtaabishaji wa maisha yake. Kila aliyoko hapa nyuma yake kuna mtaabishaji wa maisha yake. Kuna watu wamepewa watu, wamewekewa watu wa kuzungumza kinyume na vile wanavyokiri. Bwana asifiwe. Kuna mtu yuko mahali hapa kwenye maisha yake anaona baada ya miaka 2 inayokuja lazima atamtolea Mungu kiasi fulani cha fedha, lazima atamjengea Mungu kanisa. Mwingine anasema mimi ndani yangu nasikia wito wa kumtumikia Mungu. Hata wakati unaongea hivyo, kuna mtu unamwambia, yule mtu unamwambia hata asiposema kwenye kinywa chako, kuna namna ndani ya moyo wako anasema, wewe wa kumtumikia Mungu, wewe mzinzi tu nakujua wewe. Wewe tangu nao unasoma, wewe nakujua tabia yako kabisa. Leo unataka umtumikie Mungu, inawezekanaje? Haiwezekani. Sikiliza nikwambie, kila mtu amewekewa mtaabishaji wa maisha yake. Mimi nataka nikwambie hivi, kila aliyoko mahali hapa Mungu amemfanya kuwa nani baadaye, na ili uwe nani miaka inayokuja, huyo nani unayetaka kuwa miaka inayokuja anaumbwa na kinywa chako leo, anatengenezwa na kinywa chako leo. Vile unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Sikiliza, Elisha akawaambia watu, kesho majira kama haya, saa kama hii, saa kama hii, kibaba kimoja cha nini cha unga kitauzwa kwa shekeli 1. Sijui kama tunaelewana. Wakati huo hakuna chochote. Wakati huo watu wanakula mavi ya njiwa. Wakati huo watoto wanaliwa na wazazi wao. Lakini mwanaume nabii anasimama anasema, kesho saa hii majira kama haya kuna kitu utakiona. Halafu kuna mtu anakaa anakula kwenye nyumba ya mfalme siku zote, anasimama hata kwenye mlango wa mfalme, anasimama anasema, wewe, hata Mungu angefanya madirisha, hakuna chakula kinachoweza kushuka mbinguni cha kuwatosha watu wote hapa. Why? Kuna mtu amekaa nyuma kupinga neno la unabii wa mtu. Ndio maana niko mahali hapo kukwambia lisilowezekana kwa mwanadamu wa kawaida, kwenye madhabahu inawezekana. Lazima tutatoboa. Nakwambia lazima tutatoboa. Nakwambia lazima tutatoboa. Nakwambia lazima tutatoboa. Yale yaliyowashinda wengine, sisi hapo tutayafanya kwa wepesi sana. Nakwambia tutayafanya kwa wepesi sana. Amen. Naomba endelea.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako,
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
lakini hutakula. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma.
Ingekuwa ni wewe umekutana na mtu, Mungu amekwambia neno kwamba mwakani utaolewa, alafu anasimama mtu anasema wakuolewa ni wewe, utaolewa, utaendelea kuwa hivyo hivyo kama mtoto wa fulani. Leo hii ungekuwa uko kanisani madhabahu unafunga na kuomba na kuvunja katika jina la Yesu, napiga na haribu. Sikiliza nikwambie, Mungu afanye kinywa chako kuwa unabii. Unapotamka umetamka. Haijalishi nyuma yako watakuwepo watu wa kupinga kiasi gani. Haijalishi watu watakukataa kwa namna gani. Haijalishi watu watapinga maneno yako kiasi gani. Lakini kama neno hilo limetoka katika kinywa cha Bwana, amini kwamba litakuwa. Amini kwamba litakuwa. Amini kwamba litakuwa. Badilisha matatizo ulio nao kuwa fursa mbele za Mungu. Tumia matatizo ulio nao kuwa fursa mbele za Mungu. Tumia shida ulio nayo, aidha kama ni magonjwa, kama ni ndoa ina shida, tumia kama njia ya kukutana na Mungu. Nakwambia hivi, baada ya muda si mrefu ndoa yako itakuwa paradiso. Mimi nakwambia ukweli, kama yule mwanaume anakuitaka majina mabaya, anza kujitamkia majina mazuri. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama wewe unajiona ni paka, popote utakapoenda utaitwa paka. Kama wewe unajiona ni mbwa, popote utakapoenda utaitwa mbwa. Lakini ukijiona malkia kama Esther, hata kama mfalme Hamani amesimama akasema si malkia, utakuwa malkia katika jina la Yesu. Utakuwa malkia katika jina la Yesu. Utakuwa malkia katika jina la Yesu. Anza kujitabiria. Unaona nini ndani yako? Amen. Unaona kitu gani ndani yako? Unaona kuanguka? Kama unaona kuanguka utaanguka. Lakini kama unaona kufanikiwa, mimi nakwambia kabla mwaka huu haujaisha utafanikiwa.
Kwa sababu anavyoona mtu, Biblia imesema anavyoona mtu ndivyo atakavyokuwa. Elisha aliona nini? Elisha aliona chakula, lakini kijakazi wa mfalme aliona haiwezekani. Why? Kwani anajua njaa, hajui njia. Siku zote wanaokebeli ni wale ambao hawajui mahali unapopita. Lakini Mungu ameruhusu upite mahali hapo ili atengeneze muujiza ndani yako. Wasioamini waamini. Unajua kwa nini matatizo yamewekwa? Hajawekwa matatizo kwa sababu Mungu anatuchukia. Mungu ameweka matatizo ili ayatumie matatizo kutengeneza ukuu wa jina lake kwa wanadamu. Yangekuwepo mema kila siku, leo hata ibada isingekuwepo. Bwana asifiwe. Yaani ingekuwa ni mteremko kila siku ni mteremko, tusingekutanika mahali hapa tuombe. Tunaomba kwa sababu gani? Wakati na magari, na nyumba, na maisha mazuri, na ndoa, na mke, na watoto, na kila kitu. Sasa utaenda kanisani kuomba nini? Utamshukuru Mungu kila siku? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu alijua njia ya kuwafanya hawa watu wakutanike kila siku ni matatizo. Ndio maana tuna matatizo na tunayafurahia matatizo kwa sababu yanatuweka karibu na Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma tumalize, tuingie kwenye mambo. Walikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana,
Kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa.
Tukisema tutaingia mjini. Sikiliza, hao watu ni watu waliokuwa na ukoma. Amen. Kama nitakufa sawa, kama nitaishi sawa, pote ya mbali anajitoa mwanga. Amen. Huyo ni mtu aliyefanya nini? Huyo ni mtu aliyekata tamaa. Sasa ni mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani yuko hivi kwamba kwa imani pale ninatoboa, hata kama utoboi pale unapita. Bwana asifiwe. Hata kama mko wengi, mtu mwenye imani anapita, wengine wanashindwa. Sio kama unanielewa? Unaelewa? Unanielewa ninachokiongea? Mtu mwenye imani anapita mahali ambapo wengine hawapiti. Anafika mahali ambapo wengine hawafiki. Na kila kitu kwenye maisha yake kinakuwa muujiza. Why? Kwa sababu kuna watu hawategemei kama Joshua ataoa. Kuna watu hawategemei kama fulani ataolewa. Lakini anaposimama na Mungu, ghafla anaolewa na mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu, kila anayefikia anashangaa, imewezekanaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Tuendelee.
Tukikaa hapa tutakufa.
Tukikaa hapo tutakufa.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu.
Haya, twende sasa tukaliendee jeshi la Washamu.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakituhifadhi hai tutaishi.
wakituua tutakufa tu.
Lakini wakituua pote mbali tutakufa, kwa sababu tukikaa huku njaa ndio hii, tutakufa. Haya, twende, kama watatuweka hai sawa.
Kabla ya mapambazuko,
Watu wenye ukoma wakaondoka kabla ya mapambazuko, wana ukoma saa hiyo.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ili waende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Kabla hawajafika karibu na majeshi ya Washami, kumbe hakuna mtu.
kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo
Kwa maana Bwana alikuwa. Kwa hiyo Washami walipokuwepo katika hema zao, Biblia inasema hivi, wale watu wenye ukoma walipokuwa wanatembea, Mungu akawasikilizisha Washami kishindo cha wale watu. Sijui kama tunaelewa. Tuendelee.
cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli
Wakaambiana, tazama, wafalme wa Israeli, mfalme wa Israeli.
amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Kwa hiyo wakaondoka.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi,
na mavazi, wakaenda wakavificha.
wakaenda wakavificha.
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, Vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Ehe. Ehe.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema.
Ehe. Ehe.
Leo ni siku ya habari njema.
Leo ni siku ya nini?
Ya habari.
Maana yake kulikuwa kuna habari mbaya kwenye maisha yao.
Yes.
Leo ni siku ya habari njema. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Sikiliza, huwa baraka zinaamuliwa na maamuzi ulio nayo. Baraka ya mtu huamuliwa na maamuzi ulio nayo. Vile unavyoamua ndivyo ambavyo baraka zako zitakavyotokea. Kama Washamu wangeamua, kama wale wakoma wangeamua kukaa pale pale, maana yake wangefia pale na njaa, na Mungu yupo na Mungu anawaona. Lakini walipokata shauri wakasema liwalo na liwe, tunawafuata hawa watu, tunajua nguvu zao, tunajua uwezo wao, lakini potelea mbali, kama tutakufa na tufe, wakituweka hai na sawa. Sikiliza, walipoanza kutembea, Mungu akageuza hatua zao kuwa hatua za farasi na magari ya vita. Sikiliza, jeshi la Washami waliposikia hakuna namna ambavyo waliweza kuvumilia, walitoka nduki. Sikiliza nikwambie, miguu yetu leo ni nini? Ni maombi yetu. Bwana asifiwe. Farasi wetu leo ni nini? Ni maombi yetu. Maombi yetu tuyageuze kuwa hatari kwa maadui zetu. Watakaposikia wataondoka kwenye biashara zetu. Watakaposikia wataondoka kwenye huduma zetu. Watakaposikia wataondoka kwenye ndoa zetu. Watakaposikia wataondoka. Why? Kwa sababu wanajua habari ya Mungu uliye naye kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sio kama unanielewa. Muujiza wa mtu umefichwa kwenye maamuzi. Unaamua nini? Muujiza wako umefichwa kwenye maamuzi. Liwalo na liwe. Kama nitapotea sawa, kama nitainuka sawa. Haleluya. Tuendelee kusoma tumalize.
Hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata.
Ehe. Ehe.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Wakarudi kwenye nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji.
Ehe. Ehe.
Wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko,
Ehe. Ehe. Habari njema zinaenda kwenye taifa lenye njaa sasa. Na tazama hakuna mtu hata mmoja.
huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Aha.
Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Ehe. Ehe.
Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitaonyesha ninyi walivyotutenda Washami.
Ehe. Sawa.
Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni.
Ehe. Wanajua ya kuwa tuna njaa na sasa wameondoka kwenye nini?
Kwenye kituo ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
Ndio. Twende. Ehe. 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 Ehe.
Nao mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumrazi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo
Kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo
walivyovitupa Washami.
Maadui zako watatupa mavazi yao kwa jina la Yesu. Maadui zako watatupa vyombo vyao kwa jina la Yesu. Itakuwa mali yako kwa jina la Yesu. Mimi nimekuambia kama kuna mahali unaishi, kuna mtaa unaishi, unaishi na wachawi wanakuloga, baada ya maombi ya siku ya leo wale wachawi watakuja kukuuzia ile nyumba kwa bei rahisi. Na mashaka tabaiwa. Nakwambia kwa neno la Bwana, hatutakimbia mbele za maadui zetu. Maadui zetu watakimbia mbele zetu katika jina la Yesu. Na watakapokimbia hawatakimbia na kitu. Mimi nakwambia aishivyo Bwana, maadui zetu watakimbia mbele zetu. Maadui zetu watakimbia mbele zetu, na watakapokimbia Hawatakimbia na kitu. Why? Kwa sababu ndani yetu kuna nguvu na ngurumo ya kishindo kilichokuwa juu ya Washami. Ndicho kitakachotoka katika masikio yetu, ndicho kitakachotoka kwenye kinywa chetu, ndicho kitakachotoka kwenye macho yetu, ndicho kitakachotoka kwenye miguu yetu. Nataka nikuhakikishie leo, hautakimbia mbele ya maadui zako. Watakimbia wao, watakimbia wao, watakimbia wao, watakimbia wao. Haleluya, haleluya. Wanaume wakaenda wakaanza kukuta, walikimbiaje mpaka nguo zinaanguka. Hebu kaa hapo upige picha katika ulimwengu wa roho. Hebu ona vile ambavyo wale Washami walivyokuwa wanakimbia. Angalia, angalia, walikuwa wanakimbia na mpaka nguo inaanguka. Maana yake ni kwamba hata vile vyombo vilivyoanguka njiani walijiokotea, wakasema ngoja tukimbie na hivi. Lakini katika kukimbia wakaona na vyombo vinakuwa mzigo kwao, wakatupa. Haleluya, haleluya. Na vyombo vyenyewe vikawa mzigo. Hebu piga picha namna walivyokimbia. Hebu angalia kiroho, angalia vile walivyotoka nduki. Ndivyo ambavyo maadui zako watakukimbia, ndivyo ambavyo maadui zako watabadilisha njia, ndivyo ambavyo maadui zako watabadilisha njia. Utakutana nao kama navyokutanaga nao. Tunapandisha, wanashuka, wakinikuta wana cross. Mungu akupe upako wa mwanzo na mwisho. Hautazuilika katika jina la Yesu. Maisha yako hayatazuilika. Yaani itafika mahali wewe jaribu kwako itakuwa ni mkate na chai. Amen. Bwana asifiwe. Itakuwa ni mkate na chai. Watu watabaki wanajiuliza huyu mtu ni mtu aina gani? Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna sauti, ndani yako kuna ngurumo, ndani yako kuna Bwana anayesema, ndani yako kuna Mungu anayesema. Yule anayesema ambaye anayesema kwamba hautaolewa, nataka nikuhakikishie nyuma yako kuna anayesema kwamba utaolewa. Bwana asifiwe. Naomba tumalize alafu nitabirie watu wachache hapa. Haleluya. Naomba tumalize alafu nitabirie watu wachache hapa. Tuendelee kusoma eh?
Walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi.
Ndio. Ndio.
Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami.
Wakateka nyara hema za Washami. Kuna kijiji fulani niliendaga mwaka jana, tukafanya maombi kwenye ule mji siku ile. Nikawaambia hapa majirani zenu walioko hapa wataanza kuwauzia viwanja vyao na wataondoka. Na ndivyo leo huu mwaka nimeenda kuweka wakfu viwanja zaidi ya vitatu. Hao hao wameuziwa na maadui zao. Ah, hujanielewa. Na mimi nikaenda nikanunua na cha kwangu mwaka huu. Haleluya! Utanunua maeneo yao, hujanielewa. Utanunua katika jina la Yesu. Mmoja kabisa akaja akaniambia, yule baba yule ambaye alikamatwa na uchawi amekuja akaniuzia shamba eka 4 kwa shilingi milioni 1.5. Nikashangaa, eka 4 milioni 1.5, akauza na akaondoka. Nakwambia ukweli, kuna siku watakuja kushuhudia hapa. Si niko kanisa, siwezi kuwadanganya. Watakuja kushuhudia hapa. Wakauza na akaondoka. Ni saa ya Bwana imefika, ni wakati wa Bwana umefika, ni majira ya Bwana yamefika. Kila aliyelia hatalia tena, kila aliyetoka machozi hatatoka machozi tena. Naomba kuwa na imani. Kama umekata tamaa, inua imani yako. Muda si mrefu watu wataanza kupendeza hapa. Tumalize.
Basi kikauzwa kwa shekeli.
Ndio.
Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli.
Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli.
Sawa sawa na neno la Bwana.
Sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. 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 Wangapi wanaelewa ninachokiongea? Wangapi wanaelewa ninachokiongea? Wangapi wanaelewa ninachokiongea? Amen. Bwana Yesu.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.